Tukianza katika sura ya tano, kubaini vitendo vya ukatili. Njia za kubaini vitendo vya ukatili ziko nyingi. Kuna njia za kusikia, kuna njia za kuona, kuna njia za kufuatilia katika mitazamo ya aina mbalimbali. Kwa mfano, kwa mtoto unaweza ukamwona wakati anabadilisha ile tabia yake ambayo wewe kama mzazi umeizoea kutoka katika hali iliyokuwa ya furaha kwenda katika hali ya huzuni, basi moja kwa moja unaweza ukajua hapa kuna kitu, na unaanza kufanyaje, na unaanza kufuatilia ili kuweza kujihakikishia. Lakini kwa upande wa mwanamke pia unaweza ukasikia taarifa kutoka kwa jirani au ukapata taarifa kutoka kwake mwenyewe. Kwa hiyo cha msingi, baada ya kuwa umefikishiwa hivyo, unatakiwa wewe kama kiongozi ni kuhakikisha kwamba unafanya tafiti aidha katika njia za mahojiano, kwa maana ya kujua kile ambacho hasa kinamgusa au kinamsibu ni kitu gani. Baada ya hapo, kuna kufuatilia. Yawezekana kwamba kile anachokuhadithia kikawa tofauti na mazingira halisi anayoishi. Kwa hiyo kama kiongozi unatakiwa ufuatilie kule katika maeneo anayoishi kwa ajili ya kufanya tafiti, aidha kutokana na kuwauliza watu wanaozunguka eneo lake au kuwauliza watu ambao wanaishi naye pamoja ili kuweza kujihakikishia mazingira halisi ya mtu huyo. Lakini pia kuna sababu za kuwepo kwa ukatili. Sababu za kuwepo kwa ukatili, zipo sababu za aina nyingi. Kwanza kabisa ni kutokuwa na uelewa mzuri kwa aidha kwa wanandoa au watu wa familia au watu wa jamii husika juu ya mfumo wa malezi bora katika kusimamia watoto wao. Lakini pia wazazi kutengana, kwa maana nyingine tunasema kwamba kupeana talaka holela zisizokuwa za kisheria, kwamba mtu anatoa tu talaka basi, almuhimu kwamba hamtaki mwanamke basi, kumbe huku kizazi kile kinakosa malezi ya baba na mama kwa wakati mmoja. Lakini pia kuna swala la matumizi ya vilevi, kwamba ukishalewa ni vigumu zaidi kutambua kile ambacho unachokifanya. Ndio maana utaona hata Uislamu umekuja umeharamisha masuala ya matumizi ya vilevi, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, kwamba masuala yote yanayohusika na ulevi ni mambo ya kishaitani ambayo yanatakiwa watu wajiepushe nayo. Lakini pia kukosekana kwa uadilifu. Mara nyingi vitendo vya ukatili wa kijinsia vinazidi au vinakuwepo baada ya kukosekana uadilifu, aidha kwa wazazi, aidha kwa watu wa familia, aidha katika jamii ambayo mnayoishi nayo. Lakini pia katika sura ya saba, madhara ya ukatili. Madhara ya ukatili ni mengi sana, yamegawanyika kisaikolojia, lakini pia yamegawanyika kijamii, yamegawanyika kiuchumi, yamegawanyika kiafya na halikadhalika. Kwa mfano tukiangalia kisaikolojia kwamba mtu anakuwa hana uwezo mzuri, inampunguzia mtu ule uwezo halisi wa kufikiri, kwamba baada ya kufikiri vitu vya kimaendeleo anakuwa anafikiri juu ya yale makosa ambayo aliyofanyaje aliyofanyiwa. Lakini pia inaweza ikamsababishia mtu kuwa mlemavu, lakini pia inaweza ikamsababishia mtu kiuchumi, kwa maana ya kushindwa kuzalisha kulingana na nguvu alizonazo, yani kutumia nguvu zake katika masuala mazima ya uzalishaji. Lakini pia huteteresha afya ya mtu, lakini pia kielimu inakuwa ni sababu ya mtu kutofikia malengo chanya ya au matokeo halisi ya elimu ambayo anayoisoma. Lakini pia njia za kuziwia zipo nyingi sana, lakini sisi tumechukua njia tatu ambazo zinatokana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu, yeyote atakayeona baya katika jamii basi anapaswa aligeuze, kwa maana kwamba alete fikra chanya kuhakikisha kwamba anageuza jambo hilo, ima kwa kutumia ulimi wake, kwa maana ya kulingania, kama jinsi ambavyo Qur'ani inavyosema, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa nyinyi ni umma bora ambao mliteuliwa kwa watu kwa sababu mnaamrishana mema na mnakatazana Lilivyo kwamba hili tendo la ukatili wa kijinsia lina uzito wa namna gani, lina athari ya namna gani. Yawezekana kwamba kuna baadhi ya makosa hayatakiwi tena kufanyaje, kutoa nasaha, bali inatakiwa ni kusimamisha sheria kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutoa adhabu kwa huyu ambaye aliyofanya jambo hilo. Mfano, kuna mtu aliwahi kuja ofisini kampiga mke wake na nondo kichwani mara ngapi? Mara mbili. Lakini kosa ni mke wake kukataa kumpikia chakula mwezi wa Ramadhani mchana. Kwa hiyo mume, kwa nini unipikie chakula? Umeona? Akampiga na nondo mara ya kwanza, akampiga mara ya pili. Kwa hiyo alipokuja katika vyombo husika, tukaona ili kosa hili halina tena nasaha. Kwanza tupeleke wapi? Akapate BF3, alafu baadaye ampeleke polisi, na hivyo ndivyo ambavyo ilivyofanyika. Lakini pia pamekuwa kuna ukatili ambao unafanyika katika maeneo tofauti tofauti, hasa labda katika sekta za serikali, mathalan katika jeshi la polisi, magereza, trafiki vile vile. Hapa fikra inaweza ikawa ni pana zaidi.